Kwa majina naitwa Mwanaidi Stefano Stanley, ni mkazi wa kwa Matiasi. Oktoba 29 nitaamka asubuhi na mapema, nitaenda kupiga kura. Baada ya hapo nitaendelea na shughuli zangu, na wasi wa Tanzania wenzangu mjitokeze kwa wingi kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yetu ya kikatiba, na naamini uchaguzi utakuwa wa amani, haki na uhuru.
Tupige kura, tumchague kiongozi tunaomtaka. Baada ya hapo ukishachagua tarehe 29 unaendelea shughuli zako. Tusipopiga kura tutakuchagulia kiongozi, baadaye usije ukalalamika, kwa nini tumechagulia. Wewe piga kura kiongozi unaomtaka. Mimi nitamka asubuhi na mapema siku ya tarehe 29 nitapiga kura.
Naitwa Bi Amina Mwenye Mvua Kasosoma, mkazi wa Kibaha, mfanya biashara wa soko la matunda, soko la Mnarani. Sisitizo langu siku ya tarehe 29 nitaamsha mimi pamoja na familia yangu tena tukapige kula. Kupiga kula kwetu ni jambo la msingi, ni haki yetu ya msingi. Nina imani mimi na watoto wangu tutaenda kupiga kula, tutamchagua kiongozi anayofaa, mbunge, diwani na rais. Mimi nilikuwa na waza, napenda uchaguzi kwanza utakuwa wa amani sana. Kwanza natanguliza hilo. Twende tukajitokeze, wananchi wenzangu wote tukajitokeze kupiga kula. Uchaguzi utakuwa na haki na amani.
Kwa majina naitwa Emiliana Damson, ni mkazi wa Kibaha mjini. Siku ya tarehe 29 mimi na familia yangu tutajitokeza kwenda kupiga kura, kwenda kumchagua kiongozi tunayemtaka, kwani kupiga kura ni haki ya kila mtu, na tunawahakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru na haki wa kila Mtanzania kumchagua kiongozi anayemhitaji na anayempenda, kuanzia ngazi za mkata, ngazi za ubunge, pia na ngazi za urais.